Mchezo ulikuwa ni mzuri sana, mchezo ulikuwa wa kiufundi zaidi. Dar es Salaam Young Africans wamecheza kipindi cha pili, Augsburg wamecheza kipindi cha kwanza. Ni kitaalamu wamegawana vipindi. Na ukiangalia Yanga mechi ya leo ilikuwa hawana asilimia kubwa sana ya ushindi kusema kwamba wanaenda kushinda. Wao lengo kubwa la Gamondi kama ambavyo alikuwa anaongea, yeye alikuwa amebase sana kwenye kwenda kuitengeneza timu na kuiangalia timu imeunganika kwenye design gani. Kwa hiyo nikiangalia kwanza Dar es Salaam Young Africans kipindi cha kwanza ukiangalia wameanza na Chama, Aziz Ki, wamecheza na Kibabage, wamecheza na Yao Kouassi, wamecheza na Shua Boy katika viungo, Max pia Nzengeli, Mudathiri Yahaya, Chama pamoja na Aziz Ki. Timu ilikuwa na Mzize. Timu ilikuwa ya namna gani? Unapokuwa na watu wawili kama Chama na Aziz Ki, wale watu kwanza uwezo wa kukaba hawana. Angalia jinsi ambavyo timu ilivyokuwa inasafa kipindi ambacho timu inakuwa inapoteza mipira. Kuna wakati mwingine ulikuwa unamuona Mudathiri Yahaya na Max Mpia Nzengeli wanarudi chini kuiangalia timu ambapo ilikuwa inashambuliwa, kuja kusaidia kublock wale wapinzani wa Yanga ili wasilete madhara. Kwa hiyo ulikuwa unamuona Clatous Chota Chama na Aziz Ki nao walikuwa wanashuka chini. Sasa Aziz Ki na Chama wanaposhuka chini kuja kuchukua mipira, ubora wa Aziz Ki huwezi kuona. Kwa hiyo timu ikawa imesheki kipindi cha kwanza, ikawa hauioni uimara wa timu zaidi ya kumuona Mudathiri Yahaya na Max Mpia Nzengeli, kwa sababu ndio ulikuwa balance ya Yanga inapatikana kwa hao watu. Angalia Michel Gamondi kipindi cha pili anakwenda kumtoa Aziz Ki, anamtoa Clatous Chota Chama, anamtoa Shua Boy na kumuingiza Azizi Andambwile, anamuingiza Duke Abuya, anamuingiza mtu kama Baleke, anamuingiza mtu kama Dube. Timu ikaonekana kabisa kwamba imerudi kwenye mfumo. Wachezaji wote kama mtu kama Azizi Andambwile, mimi leo nampa credit kubwa sana. Ni kijana mdogo ameingia pale kama holding midfielder, amekwenda kuzima na kuhakikisha mipira yote ilikuwa inazagazagaa kwa viungo wa Yanga, alikuwa anakwenda kuitoa kwenye sehemu sahihi. Mtu kama Duke Abuya, mimi kwangu ni usajili mzuri sana, kwa sababu ni mchezaji ambaye alionekana kwenda kuwalisha mastreka wa Dar es Salaam Young Africans walioingia kipindi cha pili. Namzungumzia Dube pamoja na Jean Baleke. Ameonyesha uwezo mkubwa sana, kwa sababu tumeona jinsi Baleke ni mchezaji ambaye ameshaizoea ligi ya Tanzania NBC na kitu ambacho amekwenda kukifanya. Mimi kitu kikubwa ambacho mpaka sasa hivi naongea kwenye media hii, yani kama Michel Gamondi atanisikia, ni kukaa na Dube kuongea naye vizuri kwamba nafasi ambazo kama zile anazozipata ikiwa Yanga wako kwenye Champions League wanacheza labda na El Ahly, si ndivyo? Anacheza National El Ahly, si ndivyo? Aidha labda TP Mazembe. Nafasi kama zile huwa hazijitokezi mara mbili mbili. Ni jinsi gani mpaka leo ukiniambia kati ya Dube na Jean Baleke ni nani amecheza vizuri? Mimi nitasema kwamba Jean Baleke amecheza vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa leo ameonyesha click uwezo wake wa kwenda kucheza na nafasi. Kwa hiyo yote kwa yote ni mechi ambayo inakwenda kumfundisha kitu Gamondi. Naamini atakaa na vijana wake kwenda kuangalia sehemu gani makosa yamefanyika na kuyaweka sawa. Mimi naamini mechi ya leo Yanga kufungwa kuna kitu ameenda kujifundisha. Sehemu ambayo mimi naamini kabisa Yanga walipoanzia, walipoishia msimu ulioisha wameendeleza ni kwenye sehemu tu ya physical. Wachezaji wa Yanga angalia mpaka dakika ya 90 bado wanatamani mechi iendelee. Ni kwenye engo ya kwenye idara ya mazoezi ya viungo. Mimi nawapa kongole sana ambao fitness, ambao viongozi ambao baadhi ya benchi la ufundi wanadili na fitness wameonekana kwamba wanajaribu kuwatengeneza wachezaji wa Yanga, wapo kwenye asilimia kubwa sana ya kuitengeneza timu. Imeonekana kwamba wachezaji walikuwa wako pre-season, walikuwa pia kwenye kipindi cha mapumziko, lakini wanaonekana kabisa nishati yao ipo bora kama ligi inaendelea.
Sam, tuzungumzie kipindi cha kwanza. Tumeona Yanga ni kama walibanwa sana, lakini Djigui Diarra ni kama amefanya save nyingi sana. Labda unamzungumzaje Djigui Diarra namna ambavyo amepambana kweli kweli katika kuzuia yale magoli ambayo huenda wangepigwa hata magoli matano, magoli manne kipindi cha kwanza?
Unapomzungumzia Djigui Diarra umeongelea mtu mwenye daraja la pekee yake kwenye ligi yetu, kwa sababu kwenye magolikipa bora watatu katika bara la Afrika huwezi kumkosa kumweka protector Djigui Diarra, kwa sababu uwezo wake sio swala la kumuongelea kwenye mechi moja, unamuongelea kwa sababu ana consistency nzuri sana, zaidi ya mechi hata 10 anakuonesha kitu kile kile ambacho kakionesha leo. Tunaweza tukasema kwamba leo alikuwa iko vizuri, ukimpa mechi ijayo tena anakupa kile kile alichokupa leo. Kwa hiyo sio mtu wa kumuongelea kwenye swala la kumfikiria, yule ni mtu ambaye tayari yupo kwenye daraja tofauti na magolikipa wa Kitanzania. Kwa hiyo tumemwangalia kwenye AFCON. Djigui Diarra ameonyesha uwezo wake mkubwa kushindana na magolikipa wa kina Williams kutoka South Africa. Kwa hiyo ukimwangalia Djigui Diarra ni golikipa ambaye ana mwendelezo wa kufanya vizuri kwenye kila mechi, ana consistency nzuri sana kwenye ubora wake. Ukiangalia kwenye mechi ya leo alikuwa ni golikipa, lakini pia alikuwa anatoa maelekezo kwa wachezaji wake, kwa sababu unapokuwa golikipa wewe ni mtu wa mwisho, unajua jinsi gani unaiangalia timu yako imekaaje, unamkumbusha kila mchezaji ajue majukumu yake ndani ya uwanja. Kwa hiyo ndio kazi yake Djigui Diarra. Mimi nampongeza kwamba ni golikipa ambaye magolikipa wetu wa Tanzania pia wanastahili kuwa role model kwa magolikipa wetu sisi kupitia Djigui Diarra.
Kwa performance ya Augsburg na Yanga, jinsi ambavyo walivyokuwa wakicheza, tuseme kwamba Yanga wamefanikiwa kwenda nao sawa au pamoja na kufungwa, au ni kwamba wenyewe jinsi ambavyo tulivyotazama mchezaji wao na Yanga, je, Yanga wamefanikiwa au ilikuwa bado hawajafanikiwa pamoja kwamba wamefungwa?
Kwa sababu mechi ya leo mimi nasema kwamba naenda na kauli ya Gamondi, anakuambia mechi hizi sio za kutaka ushindi, mechi hizi ni za kuangalia timu ambayo imefanya maingizo ya wachezaji, je, wataendana na wachezaji ambao walikuwepo? Lakini baadhi ya mashabiki labda wanapenda ushindi, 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 hivyo vitu havipo kwenye kiufundi zaidi. Yanga wamefanikiwa. Wamefanikiwa kivipi? Daraja waliokuwa nalo klabu ya Hotbag ni daraja kubwa sana ukikompea na Dar es Salaam Young Africans, na uwezo wa Yanga ambao wameuonesha ni uwezo mkubwa sana, na light ingelikuwa hii dakika za mwisho Yanga wamecheza kipindi cha kwanza, hii mechi tungekuwa kila mtu leo ingekuwa ni engo ya kuiongelea tofauti. Kwa hiyo Yanga walipoishia msimu wa msimu ulioisha wamekwenda kuanza kwa uwezo mkubwa mno. Mimi naamini kabisa bado Yanga wataendelea kutusumbua kulingana na kiwango ambacho wamekionesha, na timu pinzani ambazo zinakwenda kushindana na Dar es Salaam Young Africans lazima zijipange kuhakikisha wanaenda kimbinu zaidi bila kuleta ule upinzani wa jadi. Twende uwanjani tukacheze, twende uwanjani tukaoneshe nani zaidi ya nani. Ndio kitu ambacho Dar es Salaam Africans anajaribu kuweka bato kubwa na Holberg kwenye eneo la midfield. Angalia Yanga kipindi cha pili, baada ya kuingia Andabwile, kuingia nani Duke Abuya, Yanga libadilika eneo la midfield kwa sababu kulikuwa kuna utulivu. Kwa kuna utulivu wa hali ya juu, timu ikawa na process na kwenda kuwa press. Ukimwangalia Jean Baleke ni mtu wa kupress, ama press sana kuwapa ile comfortable wale mabeki wa hardback wale walikuwa wana pressure. Mwisho wa siku Yanga wakapata goli. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Yanga kuna kitu, ni platform nzuri ambayo wamekwenda kuipata kwenye mechi ya leo. Wana hakika kabisa kwenda kufanya vizuri kwenye mechi zijazo kwenye ligi ya Tanzania.
Ya, tumeona wachezaji wapya wameingizwa leo wa Yanga, pamoja kukosha wazungumzia, lakini namna ambavyo uchezaji wao, uwiano tayari umeshaonekana kwenye kikosi cha Yanga au bado waangaliwe angaliwe?
Uwiano bado huwezi ukasema mechi ya leo kwamba imempa kila kitu mwanga Michel Gamondi. Sio kweli. Ina maana kwa sababu kuna mechi mbili ambazo bado wanatakiwa kucheza. Galaxy watakuja kucheza na Kaizer Chiefs. Ukiangalia pia kuna mechi ya Mwananchi, kuna mechi ambayo watakuja kualika timu. Kwa hiyo naamini watakuja kutengeneza kitu ambacho mpaka kumpa picha halisi Gamondi ambao atajua sasa hivi nitaondoka na kikosi gani ambacho ndio kitakuwa first 11 yangu. Kwa hiyo bado Gamondi ana kitu anakitafuta ndani ya Yanga. Hii ni mechi ya kwanza, na hata kama Yanga kafungwa hakuna kitu alichokipoteza. Naamini kuna kitu yeye mwenyewe Michel Gamondi amekiona ndani ya kikosi chake, kwa sababu ameenda kuwatrain wachezaji wake wote wapya na wale wa zamani. Kuna kitu yeye kama professional mwalimu, kuna kitu amekiona. Kwa hiyo mimi naamini wa mashabiki wa Yanga na wapenzi waendelee kutulia, mwachie Gamondi kwa sababu ile ni taaluma yake. Kuna kitu anakitafuta na naamini kabisa watakuja kufurahia kwa matokeo ya mbeleni.
Unamwona Jean Baleke kienda kuleta kitu gani kwenye ligi kuu kama atasajiliwa na Yanga?
Ishani Baleke ni mchezaji, ni mfungaji, mimi simuite kama ni striker, yule ni mfungaji kwa sababu anajua kujiposition, anajua jinsi gani kwanza hakati tamaa kwenye ule mpira ambao unasema huu umekufa, yeye huwa hakati tamaa. Angalia jinsi gani anakwenda kufunga lile goli akiwa yeye yupo na mabeki zaidi ya wawili, amekwenda hewani akapiga heda na kukunja kichwa moja kwa moja akaweza kuipatia Dar es Salaam Young Africans goli. Kwa hiyo mimi naamini endapo Yanga watahakikisha kumsainisha na kumpa kandarasi Ishani Baleke, watakuwa wamelamba dume kwa mchezaji yule.
Kwa mchezo huu wanaocheza Yanga ni wanapata faida gani? Namna ambavyo umeutazama walivyocheza kwao kuna faida au ni kama wamepoteza tu, wamefanya tu bonanza?
Kuna faida kubwa sana ambayo Dar es Salaam Young Africans wamepata kwa daraja ambalo wamecheza na timu ya Ujerumani ambayo inashika nambari 10, nafasi ya 11 katika ligi ya Bundesliga. Ukiangalia daraja la Hartberg na Dar es Salaam Young Africans ni ardhi na mbingu, lakini hakikisha ndani ya uwanja wanacheza wanaume 10 22, na uwezo Yanga alioonyesha kila mtu ameona. Mchezo wa mpira miguu unachezwa hadharani. Uwezo na performance Yanga aliyoonyesha kila mtu alikuwa anashangaa. Umeona ni jinsi gani Yanga ameonyesha uwezo mkubwa kwa timu kubwa, lakini yote yanawezekana. Naamini huu ni mwanzo mzuri tu kwa Yanga akiwa anaiandaa timu yake kwa pre-season nzuri ambayo amekwenda kupata tournament nzuri ya South Africa. Kwa hiyo mimi naamini kwa huu mwendelezo, kwa mechi ngumu ambayo amepata, ataendelea kufanya vizuri ndani ya ligi.
Pre-season ya Simba na pre-season ya Yanga kuna utofauti gani kati ya pre-season ya Simba na Yanga?
Unajua unapoenda kwenye pre-season ambayo ina ushindani, ambayo wewe unakwenda kule kujiandaa, kuangalia baadhi ya wachezaji wako, kutengeneza mifumo. Kila mtu ana malengo yake. Malengo ya Yanga alikuwa ni haya, kila mtu kayaona. Malengo ya Simba ndo yale ambayo tunayaona kwamba yupo Ismailia kwenda kuitafuta timu, kwa sababu hii Yanga ilikuwepo. Kuna maingizo ya wachezaji kadhaa tu ambao wameyafanya. Simba ina maingizo ya wachezaji wengi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba Simba wana malengo yao na Yanga wana malengo yao. Kitu kikubwa ni kuangalia jinsi gani unaenda kuyatimiza malengo yako kwa asilimia ngapi. Kwa sababu Yanga anaweza akacheza ile mechi ngumu, lakini akaja kwa Simba akaharibu kwenye mechi ya tarehe 8. Kwa hiyo yote kwa yote inategemea na wachezaji. Malengo ya kocha na benchi la ufundi pamoja na management, wanawafikishiaje wachezaji pamoja na mwalimu kwamba tunahitaji 1 2 3. Simba inatengeneza timu, inaunda, yani inatengeneza timu upya. Yanga inaendeleza pale ilipoishia. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo inategemeana. Huwezi Simba ukaanzisha na mechi ngumu. Kwanza lazima waende taratibu taratibu kuja kutengeneza combination. Yanga wachezaji ingizo lao wageni ni wachache. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo yote kwa yote kila mtu ana malengo yake na hizi pre-season kila mtu ana approach yake kwenye kuitengeneza timu.
Usajili wa Awesu Awesu labda unauzungumziaje? Naona kuna kitu anakwenda atakuja kuongeza katika kikosi cha Simba.
Of course ni mchezaji mzuri Awesu Awesu, na mimi mwenyewe nimefurahi Simba kumpata mchezaji Awesu Awesu kwa sababu ni mchezaji mwenye talent, ana uwezo. Vilabu vikubwa hakuna timu ambayo haitamani kucheza na Awesu. Kwa hiyo mimi nimepongeza uongozi wangu wa Simba Sports Club kuweza kumnyakua mtu kama Awesu Awesu mwenye uwezo, anaweza kuficha mali na kufanya maamuzi wakati yeye yupo kwenye spidi. Kwa hiyo yote kwa yote tumuombee kila laheri, mainjari injari yamtoke, awe msaada kwenye klabu yangu.
Siku zinayoma, tunaona siku inakaribia ya Simba Day na mpaka sasa hivi Simba hajatangaza timu ambayo atakwenda kukutana nayo katika Simba Day. Labda unaona hii ni kama watafanya surprise au ni nini lengo lao?
Simba hawajatangaza, lakini mimi nahisi kabisa kwamba kuna vilabu viwili vinaweza vikaja vikafanyiwa surprise tu, vikafanyia surprise kwenye hilo tamasha letu, either APR au Ibenge mwenyewe akaja na timu yake. Mimi hiyo nahisi vitu kama hivyo vipo ndani ya kichwa yangu, lakini maana ni tetesi, lakini ambazo nimezinasa juu juu kwamba APR wanaweza wakawa ndio watu ambao wanaweza wakaja kwenye tamasha, na au Al Hilal wanaweza pia wakawa kati ya timu mbili hizo nafikiri, lakini ni siri bado, lakini sisi ambao wazee wa jicho la mbali tumeshagundua hilo kitu.
Unawaambia nini mashabiki kuelekea katika Simba Day?
Kikubwa ni kwenda kuisupport timu yetu. Simba Sports Club imefanya usajili mzuri, tujitokeze kwa wingi. Ni siku kama ya out, tumeshazoea sisi vitu kama, kwa sababu sisi ndo waasisi wa hayo mambo. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi tarehe 8 kama sikukuu yetu, tarehe 3 tuhakikishe tunakwenda mtoko. Kama jezi zitakuwa ziko tayari, basi kila mtu apige jezi yake. Tuhakikishe tunakwenda kuisupport timu yetu na kwenda kuwapa hamasa wachezaji wetu wajihisi wapo, wajihisi furaha ndani ya klabu kubwa ya Simba Sports Club.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana Kibaki.